Mgombea ubunge katika jimbo la Vunjo kwa tiketi ya chama cha Tanzania Labour Party TLP, Richard Lyimo amechukua fomu katika Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa INEC Moshi Vijijini. Katika uchukuaji wa fomu hizo, Lyimo alisindikizwa na wanachama wa chama hicho ambao wanajinasibu kuwa wana imani na mgombea huyo kutokana na historia yake tangu enzi za Agustino Lyatonga Mrema.
Kwa majina naitwa Agnes Amos Kiteta, ni mzaliwa wa Mabungo ila ni mkaaji wa Vunjo, na kwa kweli leo nimekuwa na shauku ya kumsindikiza mgombea wetu aliyetoa moyo wake na aliyejitoa kuwania ubunge kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Na mimi nina imani na huyu mgombea na nina imani ya kwamba ni Mungu amemchagua, sio mwanadamu. Na nina imani kama wanavunjo wakimuunga mkono watafikia mbali sana, maana hili ni chaguo la Mungu. Alafu ni mgombea ambaye ni mwadilifu, ni tunamjua tokea enzi za Dr. Agustino Lyatonga Mrema. Kwa hiyo alikuwa pia ni kiongozi aliyokuwa anafanya kazi na mbunge yule, na kwa muda mrefu sana amefanya hii kazi na ni mzoefu wa hii kazi na anaijua. Kwa hiyo yuko makini na sisi tuna imani naye, maana ni Mungu amemchagua kumleta Vunjo ili aje asimame kwa ajili ya kuokoa vijana, wa mama, wa baba na jimbo la Vunjo kwa ujumla.
Tumejipanga vizuri, vijana tuko vizuri, tunapambana, si kwa njia za udanganyifu. Tuko vizuri vijana, tumejipanga vizuri, tunategemea kushinda kwa kishindo.
Baada ya kukabidhiwa fomu hizo, mgombea huyo ambaye ni mwenyekiti wa TLP Taifa alifanyiwa maombi na wanachama wake ambao wanaamini mpango wa Mungu utatimia kwa mja wake.
Mungu kamuinue, wao watataja majina yao wanayoyajua, wao watataja nguvu zao, lakini sisi kupitia fomu yetu tunalitaja jina lako Yesu Kristo, jina lipita majina yote chini ya jua. Hakuna atakayeweza kupingana nawe, wala hakuna atakayeweza kusimama zaidi yako. Mungu, ninakuomba ukamtangulie kila anapokwenda, hatua zake zikaimarike.
Akizungumza baada ya tukio hilo, mgombea huyo wa TLP anasema ana imani kuwa atafuata maagizo yote INEC katika kujaza fomu hizo, huku akisisitiza kuwa endapo wananchi wa jimbo la Vunjo watampa ridhaa ya kuongoza jimbo hilo, atasimama nao katika kutatua changamoto zao ikiwemo miundombinu ya barabara ambayo imekuwa kikwazo kwa muda mrefu.
Kwa majina naitwa Richard Shedrack Lyimo, pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Tanzania Labour Party. Leo tarehe 22 mwezi wa 8 niko hapa kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Vunjo.
Na kwa sasa umefikia wapi?
Tayari nimeshachukua fomu yangu na kazi tu ya kwenda kufuata masharti ya kuijaza fomu hiyo ili pia iniwezeshe kumiti masharti yaliyowekwa kwenye fomu ili niweze kuteuliwa sasa kuwa mgombea kamili wa jimbo la Vunjo, jimbo ambalo nategemea kuwa mshindi siku ya kupiga kura.
TLP mlipotea sana baada ya kifo cha Mrema. Unafikiri kwamba ujio wako utakuwa na faida safari hii?
TLP tulipotea viongozi kuja katika maeneo haya, lakini wanachama wetu walikuwa pale pale. Lakini niwaambie waandishi, wanaopiga kura sio wanachama, wanapiga kura wale wote ambao wana vyama vyao, lakini wameridhika na sera zilizopo. Kwa hiyo kutokuwepo kwetu hakuondoi maana kwamba tunakwenda kuzungumza na wananchi, kwenda kuwaeleza kwamba ni kitu gani tumepanga kwa ajili ya maendeleo ya jimbo na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunategemea mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tunaamini pia kwamba tumepokelewa vizuri, na jana tulivyokuja na leo nimesindikizwa vizuri. Maana yake ni kwamba watu wamekubali mimi niwe mgombea au nipeperushe bendera hiyo kupitia chama changu, huku pia wakinimaanishia kwamba wako tayari pia kushirikiana na mimi wakati wa kampeni ili kuhakikisha kwamba nakuwa mbunge nashinda.
Tunaamini fomu utazijaza vizuri. Unafikiri kwamba vipaumbele vyako katika jimbo la Vunjo ni vipi?
Jimbo la Vunjo ni jimbo langu la kuzaliwa. Najua mambo mengi ambayo nitalishughulikia jimbo langu, lakini jambo la kwanza, bado tuna barabara ambazo hazipitiki za muda mrefu ambazo wanasiasa wamekuwa wakizizungumzia sana, barabara ya Kilema, barabara ya Kirua.
Kila mbunge akija anasema inatengenezwa, miaka 5 inaisha hawaoni, kwa sababu pia hawana muono wa kuona kwamba sio lazima maendeleo ya jimbo yatokane na mambo na bunge. Mambo ya bunge, ukishapata ubunge, maanake jimbo unaliendesha hata kwa kutafuta wafadhili, kwa sababu tayari una dhamana ya wananchi. Kwa hiyo mimi na kipaumbele changu cha kuwa barabara zipitike, lakini elimu pia, shule zetu zina matatizo ya vyoo na wabunge wapo, wana ile hela mfuko wa mbunge, hawafanyiwi kazi, hakuna kitu kinachofanyika. Eneo letu la ardhi ni dogo, wabunge wangu waliopita hawalioni. Watu wa VUNJO sasa wana viwanja vidogo ambavyo havikidhi masharti, haviwezi kuwasaidia wakaishi. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunatafuta maeneo katika mikoa mingine ili tuweze kuwaleta watu wetu wa jimbo la VUNJO, tuwahamishe, tuwapeleke sehemu zilizokuwa wazi, huku wakirudi kuwe ni nyumbani kwa ajili ya mambo ya nyumbani kwao, lakini mahali pa kutafutia maisha pawe ni kwenye mkoa mwingine ambao una maeneo ya kutosha. Lakini vijana wetu pia hawana ajira, wanasoma hawana ajira. Lazima tuhakikishe kwamba kwa kutumia mfuko wa jimbo na uwezo wa mbunge kutafuta wafadhili, nitapambana kutafuta wafadhili ili kuwasaidia wale vijana, tuanzishe viwanda vidogo vidogo, ambavyo viwanda hivyo vidogo vidogo ni pamoja na welding, viwanda vya kushona vya kina mama ambavyo vitawasaidia, lakini pia na michezo. Vijana hawana michezo, ndio maana wanaingia kwenye masuala ambayo hayawasaidii, ulevi. Kwa hiyo ninachokwenda kufanya ni kwamba ni kuhakikisha vijana wanapata viwanja vya michezo vinakuwepo vya mashuleni, kwa sababu maeneo mengine hakuna, na tunawapatia vitendea kazi, mipira na nyavu kwa ajili ya vijana jioni wawe wanapata nafasi baada ya kutoka kwenye kazi zao au mashuleni, wanakwenda kufanya mazoezi, wana refresh akili zao, mambo yanakuwa mazuri.
Lyimo amesema atarudisha fomu kwa tarehe iliyopangwa na INEC ili kuungana na jamii ya wananchi wa VUNJO kuiletea maendeleo. Aidha, uchukuaji wa fomu za INEC ulienda sanjari na mgombea mwingine wa TLP jimbo la Moshi Vijijini, Dominic Macha, ambaye ni kijana mwenye matumaini makubwa katika uwanja wa siasa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu.
TLP.
Kuna mambo kadha wa kadha yaliyonisukuma mpaka kunifanya mimi nije nichukue fomu. Kwanza kuna mambo ya kushirikiana na jamii yangu. Kuna mambo ambayo yana changamoto katika kule jimboni kwangu. Kuna changamoto nyingi, kwa mfano masuala ya barabara, masuala ya kijamii, I mean miundombinu na masuala ya kijamii pamoja na elimu. Ninataka kuleta mabadiliko, bali sijaja hapa kwa mbwembwe au kwa kelele, bali ninaamini nimekuja hapa kwa bahati na si kwa bahati mbaya, kwa lengo la kuleta mabadiliko katika jimbo langu.